حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuhimidi kama yanbaghi lidhil jalali wal ikram, na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na kuwatakia rahma masahaba zake na alu kullin, ninawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu, kwa sababu kumcha Allah azza wa jal ndiyo sababu miongoni mwa sababu kubwa za kufaulu katika maisha ya duniani na akhira twendako, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala fi adadin kabirin min alayati alkarimat, katika idadi kubwa ya aya takatifu, yahuthu fiha wa biha, anawashajihisha Allah tabaraka wa taala ndani ya aya hizo na kupitia aya hizo ibadahu almu'minina bittaqwa, waja wake waumini kumcha yeye Allah subhanahu. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala fi hadha almasjid almubarak unwanuha at-tijaratu ma'a Allah. Unwani yake inazungumzia kufanya biashara na Allah subhanahu.
Wanadamu tumezoea kufanya biashara na kuendelea na kuendea mbio mambo mbalimbali yanayofungamana na kurejea maslahi yake katika dunia, lakini Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake ametangaza biashara, ndani ya kitabu chake ameitaja biashara ambayo haina hasara kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah tabaraka wa taala amewatangazia waja wake biashara, biashara ambayo wanaokubali kufanya biashara hiyo na Mola wao Allah tabaraka wa taala ni watu wenye faida tu na hakuna hasara. Kwa tukaona katika hotuba yetu hii tuangalie biashara ya Allah tabaraka wa taala ambao amewatangazia waja wake. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala mu'linaha, anasema Allah tabaraka wa taala akiitangaza biashara hiyo kwa waja wake, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Hii ndiyo biashara ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameitangaza katika aya hizi mbili, kisha akataja Allah tabaraka wa taala al-ajr al-azim, akataja malipo makubwa ambayo anayapata atakayeingia na Allah tabaraka wa taala katika biashara hii. Anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika ya wale ambao wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqamu ssalah, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, na wakayatoa yale ambayo tumewaruzuku katika hali ya siri na wazi, yarjuna tijaratan lan tabur, watu hawa wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara. Yarjuna tijaratan lan tabur, watu hawa wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara. Innahu ghafurun shakur, hakika ya Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe madhambi ya waja wake na wenye kukubali matendo yao. Kwa ndugu zangu katika imani, atijaratu ma Allahi tabaraka wa taala munhasira ala hadhihi thalathati almadhkura, biashara ya Allah tabaraka wa taala aliyoitangaza ni mambo haya matatu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataja. Jambo la kwanza ni tilawatul kitabi alaziz, kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, alquranul karim, Qurani tukufu ambayo ni kitabu Allahi tabaraka wa taala almunazzal, ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala wa kalamuhu, na maneno yake Allah tabaraka wa taala aliyoteremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qurani kitabu ambacho almabduu bi surati al-Fatiha, ambacho kimeanza na suratul Fatiha, almukhtatam bi surati an-Nas, ambacho kimemalizikiwa na suratu an-Nas. Kadhalika almunazzal ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Qurani ambayo imeteremshwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam khilala 23 sana, kwa muda wa miaka 13, miaka 23, miaka 10 mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Makka na miaka 13 akiwa ndani ya mji wa Madina. Kwa kukisoma kitabu hichi kitukufu, kukisoma herufi zake na tajwid, kadhalika kusoma kufahamu maana yake na tafsir, wala amalu bihi, na kufanyia kazi hichi kitabu, tijaratun rabihatun ma'a Allahi tabaraka wa taala, ni biashara yenye faida ambayo unaifanya ewe Muislamu na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'ani akibainisha kwamba kusoma Qur'ani takatifu ni alama juu ya alama kubwa ambayo ya kuamini hichi kitabu. Miongoni mwa alama za watu ambao wameamini Qur'ani ni wale watu ambao wanaisoma Qur'ani. Anasema Allah tabaraka wa taala, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Alladhina atainahumul kitaba, na wale watu ambao tumewapa kitabu, kama ni Mayahudi itakuwa waliopewa at-Taurat, Na kama ni Manasara watakuwa waliopewa Injil, na kama ni Waislamu watakuwa waliopewa Qur'an. Alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, wale ambao tumewapa kitabu wakawa wanakisoma haki ya kukisoma, hawa ndio wale ambao wanaamini kitabu hicho. Na wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wametofautiana katika almurad billadhina atahum Allahu tabaraka wa taala alkitab fi hadhihi alayati alkarima, ni akina nani hao ambao Allah tabaraka wa taala anawakusudia katika aya hii pale aliposema alladhina atainahumul kitab faman hum, ikhtalafa fi dhalika almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wametofautiana katika hayo. Ameyataja al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu tabaraka wa taala katika tafsiri yake, amesema kuna baadhi ya ahlul ilm wanasema almuradu bidhalika ulamau bani Israil, muradi wa wale ambao wamepewa kitabu ni maulamaa wa Banu Israil, hawa ndio wanaokusudia Allah tabaraka wa taala. Na akasema kuna baadhi ya ahlul ilm wanasema hum sahabatu rasul sallallahu alayhi wasallama alladhina amanu billahi wa saddaqu bikitabihi, wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala na kukisadikisha kitabu chake. Katika hali zote, ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu, hadhihi al-ayatu al-karima dalilun ala anna, aya hii tukufu ni dalili kwamba wale wanaosoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala humul mu'minuna bihi, ndio wale watu ambao wameamini kitabu hichi. Na miongoni mwa fawaidi mbalimbali ambazo zinapatikana katika suala la kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni hadithi alladhi akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Iqra'u al-Qur'an, someni Qur'ani kwa sababu Qur'ani inakuja siku ya Kiyama ili hali ni yenye kumwombea yule ambaye ameisoma Qur'ani hii katika dunia. Tunafahamu sisi Waislamu kwamba mbele ya Allah tabaraka wa taala mwanadamu hatotetewa isipokuwa na matendo yake mema, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala an lisani nabiyihi wa khalilihi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamuomba Mola wake Allah tabaraka wa taala asimfedheheshe siku ambayo watu watafufuliwa, siku ambayo hatofaliwa mwanadamu na mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah tabaraka wa taala akiwa na moyo ambao umesalimika. Pamoja na yote hayo, Allah tabaraka wa taala anaijalia Qur'ani ambayo umeisoma duniani kwa sababu ya kutafuta radhi zake ni yenye kukuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na bila ya kusahau ndugu zangu Waislamu, nahnu qadimun biidhni llahi tabaraka wa taala ila shahrin adhim, ila shahrin mubarak, ila shahrin anzala Allahu tabaraka wa taala fihi alquran. Sisi tunaelekea kuelekea mwezi mtukufu, tunaelekea katika mwezi wenye baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha ndani ya mwezi huo kitabu chake kitukufu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha ndani ya mwezi huo Qur'an, Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu na ni kipambanuzi baina ya haki na batil, na kipambanuzi baina ya haki na batil. Kwa hiyo tijara ya Allah tabaraka wa taala ya kusoma Qur'ani basi ndani ya mwezi ambao tunauendea ni jambo min almuakkadat, ni katika jambo ambayo yametiliwa nguvu, na katika jambo ambayo yambaghi lilmuslimina lihtimamu biha, ni katika mambo ambayo Muislamu ni lazima atilie mkazo qira'atul Qur'an, kusoma kitabu kitukufu cha Qur'ani. Jambo la pili, enyi ndugu Waislamu, linalohesabika kuwa ni biashara na Allah tabaraka wa taala ni swala la kusimamisha swala. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa aqamu as-salah. Iqamatu as-salah ayuha almuslimuna ibadallah, hakuna khilaf baina ya ahlul ilm Hakuna khilaf baina ya Waislamu kwamba as-salatu rukunun min arkani al-islam al-azima, swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu tukufu, nguzo ambazo ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Wanasema ahlul ilm, shabaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-islam bil-bina. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha Uislamu kwa jengo, alqaim ala khamsi da'aim, jengo ambalo limesimama katika nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni nguzo ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa iqami salah. Wa hakadha fi ahadith ukhra يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيها: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله ويقيموا الصلاة. Nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah na wasimamishe sala. Kwa suala la sala, ndugu zangu katika imani, ni rukunun min arkani alislam wa amrun adhim qama bihi anbiya'u Allah tabaraka wa taala wal mursalun. Wamelifanya jambo hili kwa hali iliyokuwa nzuri kabisa mitume wa Allah tabaraka wa taala, al-anbiya'u minhum wal mursalun. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu mtume wake Zakaria alayhi salatu wassalam, pindi alipomuomba mtoto, Allah tabaraka wa taala anasema fanadatuhu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Zakaria akaitwa na malaika wa Allah tabaraka wa taala ili hali amesimama katika mihrabi anasali. Huyo ni Zakaria alayhi salatu wassalam. Kadhalik Allah tabaraka wa taala amezungumza katika Qur'ani katika suratu Maryam, baada ya kutaja adadun min al-anbiya, baada ya kutaja wengi katika mitume wa Allah tabaraka wa taala na kutaja sifa zao, kisha akasema Allah tabaraka wa taala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahwa fasawfa yalqawna ghayya. Na wakaja baada yao watu, na wakaja baada wao nyumati mbalimbali baada ya mitume wa Allah subhana. Watu hawa waliiacha swala, wakaipuuza swala na wakafuata matamanio. Watu hawa wataingia katika sehemu itwayo ghai. Wanasema ahlul ilm, wal ghayyu wa wadin fi jahannam, ni jangwa ambalo limo ndani ya moto wa jahannam. Hadha kulluhu yadullu ayuha almuslimun, jambo hili linafahamisha enyi Waislamu, ala adhimi amri salah, juu ya utukufu wa jambo la sala. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa rasuli rabbil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واكتفى بآثاره إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, mimma yadullu ala adhimi hadha al-amr ala wa huwa amru as-salah, katika yale ambayo yanafahamisha juu ya utukufu wa jambo la sala, ma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa thabata anhu, ni yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yakathibiti kutoka kwake. Qala al-farqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu sisi ahla al-islam na baina ya ahlul kufri wad-dalal na baina ya watu wa ukafiri wasiokuwa waislamu ni sala. Yoyote ambaye atakayeacha sala atakuwa sio muislamu. Kwa kutegemea mfano wa hadithi hizi, dhahaba ta'ifatun kabiratun min ahli al-ilm, wameenda wengi katika wana wa chuoni ila takfiri tariki sala, wanamuona kwamba asiyeswali la yusalli la jama'atan wala jum'a, haswali sala ya jamaa wala haswali sala ya Ijumaa wala haswali peke yake, wanasema ni kafirun Kharijun anil islam. Ijapokuwa masala yana khilaf baina ahlul ilm, lakini hadha yadul ala adhimi sha'ni salah, lakini hili linafahamisha kwamba sala ni jambo kubwa sana katika Uislamu, na Muislamu ambaye hasali au yatahawan biha au anaidharau sala kwa namna moja ama nyingine, anaweza akaingia katika daraja la ukafiri. Aadhana Allahu wa iyyakum. Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sisi na nyinyi. Kadhalika ndugu zangu katika imani, katika mambo yanayofahamisha juu ya utukufu wa jambo la sala ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, awwalu ma yuhasab bihi al-abdu yawm al-qiyamati salatuh, jambo la kwanza ambalo Muislamu atahesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Miongoni mwa amali zote ambazo Muislamu anazifanya, min salatin wa zakatin wa hajjin wa sadaqa wa ghairi dhalika min al-a'mal, katika sala na zaka na sadaqa na hija na ibada nyingine zote ambazo anazifanya Muislamu, ibada ya kwanza atakayoulizwa mbele ya Allah subhana ni kuhusu sala. Qala ahlul ilm hadha yadul ala adhimi sha'ni salah, hili linafahamisha juu ya utukufu wa jambo la sala. Famin almusif jiddan, na katika mambo ambayo yanasikitisha sana kuona kwamba Waislamu wanaodai Uislamu katika majumba yetu, mitaa yetu, watoto zetu na wake zetu, ambao hawatekelezi hadhihi alibadatu alazima, ibada hii tukufu ambayo Muislamu hatasamehewa madhambi yake, Muislamu hatakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala akiwa salama, isipokuwa awe amesimamia ibada hii adhima, ibada ya sala. Jambo la tatu ambalo amelizungumza Allah subhana, ambayo ni tijaratu maa Allahi tabaraka wa taala, ni suala zima la infaqu fi sabilillah, watu kutoa walivyopewa na Allah tabaraka wa taala katika njia za kheri, katika turuqu alkhairat, katika njia za kheri, mwanadamu akatoa alichopewa na Allah subhana, sawa sawa ni mali, sawa sawa ni ilmu, sawa sawa ni nguvu. Watu wengi wanadhania kwamba kutoa ni kutoa mali tu, la, inawezekana ikawa ilmu, inawezekana ikawa ni ushauri, inawezekana ikawa ni nguvu yako, ukatoa fi sabilillah, katika njia za kheri ambazo Allah tabaraka wa taala amezieleza katika Qur'ani na amezieleza katika Sunna. Na haifai kwa Muislamu kudharau hata jambo dogo ambalo analitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah tabaraka wa taala anampa malipo yake akiwa ni kamila, kama alivyosema Allah subhanahu akiwazungumzia masahaba ala wajhi alkhusus na waumini watakaokuja baada yao ala wajhi alumum. Anasema Mtume Allah tabaraka wa taala, wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, na wala hawatatoa jambo dogo wala jambo kubwa, wala hawatokata, wala yaqta'una wadiya, wala hawatokata majangwa kwenda katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, illa kutiba lahum, isipokuwa jambo hilo wataandikiwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala akawalipe malipo yaliyokuwa mema. Kwa Muislamu, la tastasghir, usidogoshe jambo ambalo tunfiquhu fi sabilillah, unalitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'azzimu dhalik, kwa sababu Allah tabaraka wa taala analikuza hilo, wayajalu dhalika fi mizani hasanatika yawm alqiyama, na anajalia hilo katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Fanasalu Allah tabaraka wa taala an yataqabbalaha minna, namuomba Allah tabaraka wa taala ayakubali matendo yetu yanayotokana na sisi. Kadhalika ndugu zangu katika imani, mimma yadullu ala adhimi hadha al-amr, katika jambo ambalo linafahamisha juu ya utukufu ya jambo la infaq fi sabilillah, ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi ambayo ameitoa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu wa arda. Katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul la hasada illa fi ithnatayn, hakuna uhalali wa Waislamu kuoneana husda isipokuwa katika mambo mawili. Hakuna uhalali wa Waislamu kuoneana husda isipokuwa katika mambo mawili. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amempa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, kisha Allah tabaraka wa taala Akampa taufiki mtu huyu kuitoa mali hii katika njia za haki. Hadha yadullu ala adhimi sha'ni al-infaq. Hasadi ni haramu katika Uislamu, lakini watakao muone hasad mtu ambaye ana mali, sio mujarrad kwamba ana mali tu, thumma yunfiqu dhalika fi sabilillah, kisha akawa anaitoa mali ile katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa nini umuone hasadi mtu huyu? Lima yatadhaafu alayhi min al-ujuri wal hasanat, kutokana na malipo mema na mema ambayo mengi yanaongezeka kwa mtu huyu, atakupita katika darajati huko akhira. Mtu huyu anatakiwa umuone hasad. Hadha fil mal, kutoa kwa huyu mtu wa kwanza ni mali. Ama fil ilm, ama katika ilm, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun ataahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amempatia ilm, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, akawa anahukumu kupitia ilmu aliyokuwa nayo na akawa anatendea kazi, anawasomesha watu kupitia, anasomesha watu ilmu aliyokuwa nayo. Kadhalika huyu ni miongoni mwa watu wa kuonea husda. Wanasema ahlul ilm, wa min kila al-amrayn, na katika mambo yote mawili, fi mas'alati al-infaq fi sabilillah, ni katika jambo la kutoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ametoa mali na yule ametoa ilmu. Hadha yadullu ala sha'ni al-infaq fi sabilillah tabaraka wa ta'ala. Na hasadi ambayo anaikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni kwamba utamani Allah tabaraka wa taala akuruzuku mali kama alivyomruzuku yule bwana mali, kisha akupe taufiki ya kuitumia mali hiyo kama alivyompa taufiki ya kuitumia mali hiyo, au Allah tabaraka wa taala akuruzuku ilmu kisha akupe taufiki ya kuitoa mali hiyo katika kuitoa ilmu hiyo katika njia za khairat na kuwasomesha Waislamu. Ikiwa hivyo ndivyo, basi inakupasa ewe Muislamu uende mbio katika njia za khairat kutafuta mali za halali na kumwomba Allah tabaraka wa taala akupe taufiki ya kuitoa mali yako katika njia za khairat. Kadhalika kwenda mbio ewe Muislamu katika kusomesha, kujisomesha ilmu ya kisheria, ilmu ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kisha akupe taufiki kuwasomesha Waislamu ilmu hiyo ambayo amekupa Allah subhanahu wa taala, litanala darajati alula, ili upate kupata daraja nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni biashara au hii ni biashara aliyoitangaza Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani. Kisha akasema katika aya nyingine ambayo imo ndani ya suratu Tauba, Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, hakika ya Allah tabaraka wa taala amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, bi anna lahumul janna. Allah tabaraka wa taala anatutuuzia sisi ni pepo yake. Bidhaa ambayo tunainunua kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ni pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu kwamba ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. E bwana, fahamuni nyewe Waislamu kwamba bidhaa ya Allah tabaraka wa taala ni ghali, na bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni janna, ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Allah alkarima bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi wa tawfiqihi wa rahmatihi biibadihi an yaj'alana min almutajirin bihadhihi at-tijarati al'azima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يسر أمرنا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم اجعل هذه البلدة آمنة مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.